Kwa njia yoyote ile, ikiwemo mitandao, usijibu jambo lolote kwa matusi, huku ni kutotambua thamani yako. Mtu ambaye anajua thamani ya utulivu na hekima ya kusema baada ya kufikiri, haonyeshi ujasiri wake kwa kutukana mtu. Matusi wakati wote hayaonyeshi ujasiri, huonyesha unyonge na udhaifu wa kifikra. Huhitaji kumtukana mtu ili kujitengenezea umaarufu. Huhitaji kutukana ili usikike. Wakati wote kumkashifu mtu hakujengi, bali kunabomoa. Ningewasihi, tafuteni wakati wote, piga kura kuwa mjenzi, maana heshima haiokotwi barabarani kama njugu. Heshima mtu hapewi, bali heshima mtu anayejenga mwenyewe. Yaani kuheshimika, mtu anakujenga mwenyewe. Anza wewe kuwatendea watu mambo yale ambayo wewe hutaki kutendewa. Anza wewe kuwatendea watu yale ambayo hutaki kutendewa. Penda sana kusikiliza na kujifunza kuliko kuwa msemaji sana. Mapungufu ya mtu madogo tu machache ukiyajua, basi unayatumia kumkashifu na kumhukumu na kumweka katika fungu la watu wasiofaa. Matusi na ukashifu watu ni matumizi mabaya ya akili. Jitambue kwamba wewe unategemewa na kanisa na familia wakati wote. Utu wako ndio, na wakati uliopewa na Mungu wa kuishi chini ya jua, ukiutumia vibaya utageuka kuwa mzigo kwa watu wanaokuzunguka. Wakati wote kumkashifu mtu, kutweza utu wa mtu ni dalili ya mtu uliyekosa staa, malezi mazuri kwenye maisha yako. Naitwa Anton Thomas Lusekelo, Chief Mwantembe almaarufu mchungaji wake wewe. Asante kunisikiliza.